Or knowingly administer any harmful drug. I shall do all my power to maintain and elevate the
Huyu kijana alipatikana amekufa katika chumba chake. Hatujui ni nini kilimuua. Labda alikuwa amelala njaa akaanguka, kwa sababu hajalipwa kwa miezi 4. Labda alikopa deni ya mtu, hakuwa amemlipa, huyo mtu akimfuata nyuma akampika akakufa, hatujui. Labda alikuwa hajalipa rent, mwenye nyumba akaja akampiga, hatujui. Kwa hivyo ndio nimesema ukipewa majukumu na wananchi wa Kenya ya kukaa kwa ofisi kule Nairobi na kuhakikisha hawa interns wamelipwa na pesa imewekwa kwa budget ya serikali mwaka mzima, interns 1,500, na hawa ambao tulipost mwaka huu ni 500, lakini pesa yao ambayo inaitwa stipend, ambayo ni mshahara unaotoshana na job group K kwa wale ambao wanafanya kwa serikali, ni mshahara, lakini haitwi mshahara kwa sababu hajaandikwa. Hiyo pesa amekufa kama hajaziona. Alafu tunasema tuko na serikali ambayo inajali maslahi ya Wakenya.
Unajua hapa kwetu kuna kamnyama anaitwa panya. Akikuuma, anakuuma alafu anapuliza. Kwa hivyo naweza kukula usiku mzima na uishe na ujui, kwa sababu akiuma ukisikia chungu ana uchungu inapotea kidogo. Sasa bwana Panyako yuko namna hiyo, anauma saa nyingine anapuliza ndio watu watulie. Lakini mimi naelewa. Si vizuri kusema Kevin alienda kwa sababu ya mshahara. Mungu hawezi kubali. You cannot, son of a professor cannot die of hunger kwa sababu ya internship. Bwana Panyako, unajua nikusikia ukiongea kwa TV, ni vile nilisema wewe tutaonana siku moja tukae chini nikupange kidogo uelewe hii maneno. Kwa sababu sitaki uende mpaka ufanye hii union ya nursing kama ile ya Sosioni. Ya Sosioni alichukua nyundo hivyo tu, kila siku ni pa pa pa. Saa hii amebaki na members 7,000. Juzi nimesikia wanaenda kuisha. Ni kwa sababu alikanyanga vidole ya kila mtu. Ndio sababu nasema style yako naipenda, unauma una kidogo. Lakini unajua watu watakupigia makofi sana ufike pahali usambaratike kila kitu. Ukifika kule kwa union unapata mwisho wa mwezi account hakuna kitu, unauliza iko wapi? Unaambiwa hawa watu waliambiwa kila mtu chukua pesa upelekee Panyako. Kienda hiyo style mimi nitakuwa namba 1 ya kuambia wewe chukua pelekea Panyako. Na hawa watu tukiwapatia pesa wakuletea watakuletea. Mimi ndio nakuchukulia hiyo pesa ya union na kuletea. Hata ungenipigia makofi peke yako. So union is important, lakini lazima tuitumie vizuri ndio watu wetu wafaidike. Mwisho, kwa sababu we are here to honor my son.
Before I call my colleagues, I want to invite the representative of the Director of Nursing to say a word.
Thank you. Naitwa Alice Machanga. Mimi si mgeni Tharaka kwa sababu watu wanafikiria ni mtu tu kwa sababu mnakuruta kwa afya, hatuna afya kwa sababu ni hao wanashikilia mama. Leo mimi nasikia huzuni kwa sababu ni mmoja wangu ule anga. Accept our sincere condolences for the loss of your son. We will talk experience that happened last year, 2019. Nation lies on the young people. My dear colleagues, be your brother. Please take courage and inquire about the well-being of that person. Because I'm very sure we are left in desolate ways, but God is there to take all the comfort. Holy Spirit, so that they may be able to endure and be able to handle.